Sizikwi nayo.
Sasa kwa hiyo kunishughulikia Nzula, I don't know what happened. Nikatiliwa sumu kwa chakula.
Sizikwi nayo.
Upo kwenye mahusiano na wanaume wanne.
Yes.
Dadangu, uko na miaka mingapi?
Sizikwi nayo.
Huwa kuna mtu ananikujia na usiku kama nimelala. Sasa huwa akiingia wanasikia malaika inanisimama.
Watu wanazungumza wazi wazi bila kuogopa.
Sasa anatoka kidogo na anakuja na mwanamke. Sasa wanalala tu hapo mbele yangu.
Ah, hebu ngoja.
Fungua wazi nafsi yako, usizikwe nayo. Hapa Maisha Jioni.
Hello.
Yes, mambo vipi?
Poa sana mambo.
Kwema kabisa, ni Okumu hapo na kupigia simu kutoka ndani ya Radio Maisha. Tupo ndani ya Sizikwi Nayo. Mwanzo kwema bro.
Kwema kabisa kiuko.
Alright, na nashukuru niko poa. Nimeona ujumbe wako ndani ya Sizikwi Nayo na unasema kwamba kuna jambo ambalo ungependa kulizungumzia ndani ya Sizikwi Nayo.
Ndiyo.
Jambo lako ni gani ndugu yangu?
Sasa ilikuwa hapo 2022 hapo.
2022, yes.
Nilikuwa hiyo 2022 nilikuwa ndio nimemaliza high school.
Yeah.
Sasa baada ya kumalizia high school mimi nikapata job ya kuchunga boma ya mtu hapo Marekani hapo.
Mariakani, kaunti ya Kilifi, ukapata kazi ya kuchunga boma ya mtu. Yaani kwa kifupi ni kama uliajiriwa kama msaidizi wa nyumbani. Alright. So baada ya kuajiriwa jambo gani limetokea ndugu yangu?
Sasa kutokea 2022 naona tu mambo yako sawa. Sasa ilipofika 2023 September hapo.
Yeah.
Sasa yule boss wangu ule akaanza kuniongezea mshahara yani.
Boss wako alikuwa mwanamke mwanaume?
Alikuwa mwanamke.
Akakuongeza mshahara baada ya kufanya kazi kwa muda wa mwaka moja, boss wako akakuongeza mshahara.
Akaanza kuniongezea mshahara yani.
Na wakati anakuongeza mshahara alikuambia anakuongeza mshahara kwa sababu gani?
Mimi ananiambia sasa mimi nishukutu labda kipato chake kimeongezeka kwenye anafanya kazi.
Kwa wakati ukianza 2022 ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
Mimi nilikuwa nalipwa 12K.
12,000. Alafu akaongeza ikafika ngapi?
Akaongeza ikafika 18,000.
Akaongeza 6,000 juu yake ikafika 18,000.
Ndio.
Na wakati wewe ulijuaje umeongezwa, ama wakati ulipata mshahara ndio ukapata pesa imeongezeka?
Yaani ikifika ile kama iko karibu hivi, kama mshahara ndio iko karibu,
Yeah.
huwa ananiita huko kwake, huko kwenye anakaa yani, huko kwenye room yake huko. Anasema sijui niende huko ndio ananipea hiyo mshahara hiyo 18K.
So baada ya kuongezwa mshahara ukafika 18K, ndugu yangu, kitu gani kikatokea?
Sasa mimi nikasema labda huu bosi kipato chake kimeongezeka ongezeka ndio maana anafanya hivi. Sasa nikaendelea tu kufanya kazi kama kawaida yani.
Na ukaendelea kupokea mshahara wako 18,000. Ehe.
Sasa ilipofika hii 2024 hapo mwezi wa tatu hapo.
Last year, yeah.
Sasa ndio akaanza kuniambia sijui alikuwa ananiongeza mshahara kwa sababu sijui ananiona mimi ni handsome, sijui yani ananipenda yani.
Boss akakwambia the reason as to why alikuongeza mshahara ni kwa sababu wewe muonekano wako na mvuto.
Yani anasema mimi ni handsome na anasema anataka vijana kama mimi ambao ataendelea yani wataendeleza hiyo mahusiano kama mume na bwana.
Huyu boss wako alikuwa ameolewa?
Alikuwa ameolewa lakini sasa mume wake akai huku, anakaa huko Nairobi huko, na huwa anakuja kila mwisho wa mwaka, yani New Year peke yake.
Yani boss anafanya, mume wake anafanya kazi Nairobi tu. Yani Nairobi na Kilifi, na mtu anakuja mara moja kwa mwaka.
Anakuja hiyo New Year peke yake, alafu hata halali anakuja hiyo New Year alafu anaenda. Sasa huyu mwanamke ndio huwa anamtembelea tembelea huko.
Oh, mwanamke ndio huwaga anamtembelea na kufanya kazi, lakini yeye mume anakuja mara moja tu kwa mwaka nyumbani. Na boss wako alikuwa anakaa kama ni mtu akona miaka mingapi ukiangalia kiumri?
Huyo mwanamke Huo alikuwa 32, alikuwa 32.
Around 32, uko sure alikuwa 32?
Alikuwa 32, yani tuseme kama 32, yani hajafikia 35 hapo.
Na wewe wakati huo ulikuwa na miaka mingapi?
Hiyo wakati nilikuwa na 24.
Okay, so in short kitu gani kilitokea kati yako na boss wako?
Sasa hizo baada ya kuniambia sijui ananipenda, sijui anataka tuanze mahusiano, mimi nikasema mimi bado mtoto mdogo, bado nahitaji nipate mshahara, niweke pesa niende shuleni bado.
Okay, so in short bro, ulilala na boss wako?
Ilifikia mahali sasa akasema niende huko kwake huko. Mwanzo alikuwa alinirentia nyumba hapo kando na lala hapo. Sasa ikafikia tema akasema tunalala wote huko kwenye analala huko.
Akakutoa penye alikuwa amekodisha nyumba, akasema kila mmoja mtalala kwake. Na wakati ulilala kwake,
Sasa tukilala hivi mara anasema kama hatutafanya mapenzi na yeye sijui ananiua, sijui nitoke kwake. Sasa mimi nikaogopa, ndio nikaamua tu kufanya, kwa sababu nilikuwa sina, yani sijui nitafanya nini yani.
Kwenu wazazi wako wapo, mama na baba wapo?
Mama, wazazi wangu walifariki.
So umelelewa na nani?
Mimi nimelelewa na ndugu zangu peke yake.
So usiku mama akakwambia usipofanya mapenzi na yeye atakuua.
Anasema kama hiyo siku sasa alisema kama leo hatutafanya mapenzi na wewe leo hautoamka leo.
Akakutishia.
Sasa mimi nikaogopa, ndio nikaamua tu heri nifanye ili yani nione kama atafanya nini yani.
So in short ulifanya mapenzi na boss wako, sio?
Tukafanya hiyo mapenzi sasa.
Na mulifanya kama mara ngapi?
Tulifanya kama mara 5 hivi.
Ulifanya kama mara 5. So mwisho wewe ndio uliamua kutoka ama kazi iliisha?
Hata sasa hii bado niko hapo, lakini sasa sijatoka bado.
Bado huko unafanya kazi katika hiyo boma mpaka leo? Bado unalala na boss wako?
Tunalala hapo tunalala pamoja yani siku hizi, lakini sasa yani inafikia time pia mimi mwenyewe nafikiria nataka kuondoka, lakini sasa wengine wanasema niende, wengine wanasema ukienda huko unafanya nini? Sasa inabidi nabaki tu hapo hapo nyumbani.
Unafanya kazi gani katika hii boma ndugu yangu?
Mimi ni mlinzi yani, nachunga hiyo boma yake hapo.
Unachunga boma, unachunga mchana na usiku ama ni unachunga wakati gani?
Nachunga mchana na usiku.
So hata sasa hivi ninavyozungumza uko katika hiyo boma. Ameenda wapi mama?
Mama yuko kwa nyumba amelala huko.
Na wewe uko wapi sasa hii?
Mimi niko hivi kwa huko kwa geti huko nimekaa hapo.
Hey bro. So unalala wapi na mama analala wapi?
Si tunalala yani ikifika hiyo time ya kulala, kuna hiyo nyumba yake kuna room kama 6 hiyo. Sasa alikuwa hapo kabla hiyo hizo vitu alikuwa alinipea room moja. Sasa wakati mwingine kama nimelala huku kwenye nimelala na kujanitoa kama saa 6 usiku hivi, anasema twende tulale wote kule, niko peke yangu, sijui anaogopa sijui nini. Sasa
Na bro, si umesema we ni mlinzi. Mlinzi anapewa nafasi ya kulala?
Mi yani sio eti kulala, kwa sababu si kama hapo kwenye nyumba ya hapo kwenye hii gate kuna nyumba hapo ambao huwa mlinzi anakaa hapo yani.
Yeah.
Sasa mimi huwa nakaa hapo, nikikaa hapo ikifika kama saa 6 hivi, saa 6 saa 7 anakuja ananitoa anasema twende tulale wote kule. Pia mimi ninaogopa kule kulala peke yangu.
Anakuja na kutoa hapo kwa gate na penye umepewa room, I mean penye umepewa nafasi ya kujistiri, anakuambia mwende mulale na yeye pamoja, anaogopa.
Ni hivyo sasa.
Hey bro, na as in, so it means kwamba sasa hivi wewe na boss wako ni kama mnafanya mapenzi wakati wote akitaka.
Yani wakati wote yeye akijisikia ni yani ni sharti nifanye, kama sitofanya basi either ni wawe ama nifukuze kazi.
Amekutishia kwamba usipofanya mapenzi na yeye anakumaliza.
Hivyo ndo aliniambia.
Anakumaliza na nini?
Anasema ni sijui ananiitia watu, sijui nipigwe ni wawe hapo.
Usipofanya mapenzi atasema atakuita watu wakupige uwawe.
Ama akufukuze kazi.
Ndivyo.
Na wewe pia wewe unaogopa kupoteza kazi.
Yaani naogopa kwa sababu nyumbani kwenyewe hata nikienda nitaenda kule, lakini sasa sina, sijui yani nitafanya nini huko nyumbani.
Ndugu zako wanafanya kazi gani? Ndugu zako waliokolea, ndugu yangu, wanafanya nini wao?
Haoni, wako huko tu Kanairo huko wanapiga mjengo tu.
Na wao pia wanahangaika tu. So wewe ndio umebaki pwani, umepata kazi ya kuwa mlinzi kwa boma ya mtu, lakini mke wa mke katika hii boma anakudhulumu kingono.
Ni sasa.
So wewe unatamani kutoka, labda unatamani kutoka?
Yaani natamani ile kutoka, lakini sasa ikifika time ninataka kutoka hivi, yani najifikiria mwenyewe nasema heri nibaki. Mara nikitaka kutoka hivi nasikia yani kama kuna mtu ananiongelesha ninabaki hapo, yani sijui kama nitatokaje yani.
So, ndani ya Sizikwi nao ungependa nikusaidie vipi leo ndugu yangu?
Yeye anataka tu ushauri kwa sababu sijui kama nitafanyaje yani mpaka hiyo itoke hiyo. Yani sijui nitafanya nini mpaka nijitoe hapa hapa kwake.
Na umewahi eleza ndugu zako hii story?
Sijaelezea mtu yeyote.
Hata your brothers hawajui chenye unapitia?
Hawajui.
Na mshahara wako bado nakulipa?
Ananilipa kama kawaida, lakini sasa shida ni tu
ni kutumika kingono.
Hivyo tu yani.
Huwaga nakupa kitu unalewa ama nakuja tu ama ni anafanya tu mkiwa soba nyote?
Anakuja tu yeye huwa yeye ndio huwa analewa sana, yani mimi hanipatii kitu, lakini yeye huwa amelewa ndio anakuja hivyo.
Oh, yeye kwa nyumba huwaga anakunywa kitu, akishakunywa kitu anakuja anakuambia hataki kulala peke yake.
Ni hivyo sasa.
We. Now, hey bro, do you feel hivi unahisi kwamba huyu mama mwanamke anakutumia vibaya kingono?
Yaani sijui yani nifanye kwa sababu yani hata imefikia time ninaamua kushtakiwa polisi, alafu sasa yani sijui yani naona hakuna kama nguvu za giza hivi ameniekelea hapo, siwezi kutoka.
Ukitaka kutoka kuna kitu kinakuambia usitoke. Alright. Mnatumia kinga ama mnafanya tu bila kinga?
Yeye mwenyewe hataki tutumie kinga.
Hataki mtumie kinga. Alright bro, pole sana kwa kile ambacho unapitia. Endelea kutegea Sizikwi nao, bila shaka msikilizaji atakushauri. Mimi pia nitakushauri, lakini maamuzi ya mwisho utafanya wewe ndugu yangu.
Asante.
Sawa sawa.
Sawa.
No.
Sizikwi nayo, NzulaMakosi na Wyclif Okumu watakusaidia kufungua roho. Usizikwe nayo.
E bana, waga sijui kwamba tunaporomoka wapi kinidhamu, kwa sababu ikitokea kwamba kuna msichana ameajiriwa katika boma, utasikia kuna shida kwamba labda baba mwenye nyumba anamdhulumu msichana wa kazi kingono. Lakini pia akiajiriwa mwanaume pia unasikia mama mwenye nyumba anamdhulumu huyu mwanaume kingono. Unajua mara nyingi sana watu wanazungumza vile wanaume wanatembea na maids, but pia kuna visa vya wanawake kutembea na shamba boy ambavyo kwamba havizungumzii vya kutosha. Unasikia bro anazungumza, kaka amezungumza, anasema jinsi anadhulumiwa na yule mama anamtishia kwamba usipolala na mimi, na wakati anamtishia ni wakati ashamuita kwa nyumba. Na unajua hapa ndo uoga wa mara nyingi unakuta kwamba mwanaume inakuwa ni mtego, because ukitishiwa kwamba usipofanya na piga nduru, anaweza piga nduru na aseme kwamba umekuja unataka kumbaka. Tumesikia vitu kama hivi vinatokea. So ndugu yetu anaogopa, anafanya. Kesho kutwa, kesho ikifika kesho, mama anafanya mambo yake, anapiga kitu baridi, anamuita tena kijana, anamwambia lazima ufanye. My goodness. Radio Maisha.
Okumu.
Yes, mambo vipi?
Poa sana.
Nasema na nani kutoka wapi mami?
Ni kutoka Kamotini.
Yes, karibu sana Anu, unamshauri vipi ndugu yetu anatamani kutoka lakini anashindwa kutoka?
Atoke kabisa, mimi nimekasirika na huyo mama. Atoke tu, Mungu atamsaidia, atapata kazi kwingine. Kenya ni kubwa. Yeye bado ni mchanga, asijiwekee hapo kwa sababu hata sasa hivi huwezi jua kama amepata magonjwa ama nini. Atoke tu na akaenda kanisani akaombewe tena, Mungu atamsaidia.
Na ujue mama anasema kwamba mama hataki kutumia kinga, basi ujue.
Huwezi sasa jua ni shida gani huyo mama ako na, maybe ni mgonjwa, yes, ikajulikana. Huyo kijana atoke aende apimwe tena ajue hali yake vile iko.
Yeah.
Na atafute kazi kwingine, hata mwenye ako na kazi tafadhali amwajiri huyo kijana.
Bila shaka.
Ya Mungu atamsaidia.
Bila shaka. By the way, kama kuna mtu yeyote ambaye ako na ajira, umesikia ndugu yetu anasema amefika form 4 na yeye kitu ambacho kilimfanya atafute kazi pale ni kwamba alikuwa na matamanio ya kuendelea na masomo, lakini kwa sababu ni yatima na ndugu zake ambao walibambanya bambanya naye akasoma kidogo, nao sasa hivi kila mmoja anafuata shughuli zake. Ila afanyaje? Atoke asitoke? Apige ripoti, aseme kwa baba mwenye nyumba, afanyeje? Yupo kwenye njia panda. Radio Maisha hello.
Halo Okumu.
Yes, mambo vipi?
Mambo freshi kabisa, unazungumza na Flasha mambo hapa.
Karibu sana. Unamshauri vipi ndugu yetu?
Hey, jamaa anapitia kwa mambo magumu bwana.
Anatumika vibaya kingono, anatumika vibaya.
Kwanza niseme kwanza anadhulumiwa. Hey, hakuna venye unaweza force mfanyakazi wako ati ufanye na yeye tendo la ndoa.
Yeah.
Ili hali yeye hajakuwa tayari. Alafu jambo lingine kwa huyu jamaa. Hakuna venye utaniambia relative wote hawapo. Unaona? Wewe hata kama ndugu zako wanafanya mjengo, na unaishi unakula vizuri hapo, unafanya kila kitu, unafanyiwa vizuri, lakini sasa condition yako, your condition, hiyo ni hostile kabisa, hiyo condition ni mbaya.
Very hostile.
So, Jenye naweza ambia hii jamaa, wewe jiondoe hapo, wakati anakupea tu mshahara pap, kitoe tu hapo polepole, pepa kila kitu na usimuonyeshe.
Yeah.
Lakini ukiendelea kukaa hapo, unajua mzee wake kwanza wa huyo mama ajulikani atakuja saa ngapi. Okumu.
Yeah, yes.
Mimi nikiwa na boma langu,
Yeah.
sijulikani ndaingia saa ngapi.
Wala uwaga usemi unakuja saa ngapi, utakuja wakati unavyotaka wewe.
Siwezi sema kulingana na desturi ya Kiafrika ama Kiluhya, mimi Frasha, niko na boma langu, ndakuja wakati nataka.
Yeah.
Unaona?
Absolutely.
Na nikikuja nipatana na mambo kama hiyo, wewe ukichukulia picha kama hiyo, sasa mimi ndafanya nini?
Ni hatari sana, ni hatari sana by the way.
Sasa huyu jamaa anahatarisha maisha yake, ajiondoe polepole kama mambo itazidi kuwa mabaya hapo mahali.
Asante sana. Kabla maji hayajazidi unga, Radio Maisha hello. Hello Radio Maisha, mambo vipi?
Mambo poa.
All right, uko mbali sana. Kuka, mambo vipi?
Hello.
Yes, mambo vipi?
Hello Radio Maisha.
Yes, nasema na nani kutoka wapi?
Mimi kuka wa Nandi kutoka Kapsigazi.
Unamshauri vipi ndugu yetu jioni hii?
Mimi naona ndugu yangu anapitia hali magumu. Mimi naona tu ndugu yangu atoka hapa aende apime hali yake na atoke kwa hiyo boma.
Atoke mapema asisubiri.
Asiangalie mshahara. Mungu atamfungulia njia mahali kwingine.
Asante sana Radio Maisha leo, mambo vipi?
Poa sana Okumu, koje?
Nashukuru mami, karibu sana. Niambie maoni yako ni gani?
Silvia hapa. Acha nikwambie Okumu.
Nakusikiza jamani.
Ni kama huyu kijana alielezea huyu mama kuhusu maisha yake.
Shida zake.
Sasa mama anatumia hiyo udhaifu ya huyu boy kumunyanyasa.
Yeah.
Lakini anaweza toka huku miaka 24, hiyo miaka ni mingi. Sinaona watoto wa miaka ya 19, 20 wanafanya kazi kando na hiyo ya kunyanyaswa. Sasa yeye atafanya atoke tu hapo, si aache kulia sana. Unajua tena ukilia mtu anakutumianga vibaya.
Yeah.
Anajua huyu hata nikimfukuza hapa hakuna penye ataenda. Lakini yeye anaweza amua mwenyewe kwa roho aseme leo acha nijijashe. Aambie mama mimi siwezi fanya hiyo, lakini kuna mahali naweza nilipe pesa zangu nitoke. Aone huyo mama atasema nini. Najua mtu aitakani akunyanyase. Kwa hii dunia siku hizi hakuna kunyanyasana bana.
Yeah. Alright, shukrani sana Sylvia D. Darius, mambo vipi?
Mambo fresh sana Okumu.
Nakusikiza ndugu yetu, afanyaje?
Mi kile tu naweza mshauri huyo jamaa atoke, ajitoe tu hapo, anatumika vibaya, hata kama ni kazi ama ni pesa. Ni vizuri tu ajali maslahi yake mwenyewe kuliko atumike vibaya. Kwa sababu inaweza mpelekea ajipate pabaya zaidi, kwa sababu mume wa huyo mama akiwapata siku moja, yeye ndio atapata tabu sana. Kwa hivyo kwangu mimi naweza mshauri tu atafute tu namna ya kujitoa hapo.
Aende atafute kazi, atapata tu kazi, Mungu atamsaidia, anaweza pata kazi nyingine.
Bila shaka.
Lakini ni vizuri tu ajali maslahi yake, asitumike vibaya. Yeah.
Na nimegundua katika stori nyingi ambazo tumefanya ambapo kwamba wafanyikazi wa kiume wanadhulumiwa, kitu kimoja ambacho nimerealize ni kwamba kwanza wanaongezwa mshahara. Wanasema jamaa anasema alikuwa analipa 12,000 akakuta ameongezwa 6,000 juu, imefika 18,000, lakini hakuelezwa sababu ni gani. Sasa na yeye hakuuliza, akaendelea kupokea ule mshahara. Lakini baadaye akakumbushwa kwamba jamani, ule mshahara nilikuongeza kwa sababu wewe muonekano wako una mvuto, unavutia, na ningependa sasa mimi na wewe tuvue taji la ubosi na mwanafanyikazi, tuvae taji la wapendanao. Namalizia na maoni yako 0719012700 Radio Angelo.
Okumu vipi?
Kunashukuru ndugu yangu, nani yuko kutoka wapi dadi?
Kazola Dani kutoka na Mtokola hapa Bungoma.
All right.
Okumu ni story ambayo inastaajabisha
Na inahuzunisha sana pia.
tena sana, tena si kitu ya kawaida. Ukisikia lazima mtu utaona unakunja uso kidogo. Lakini mimi nataka kumshauri hivi.
Yeah.
Niwezi kufikiri kama mtu kunaye mtu anakataa nyumbani kwao. Wacha nyenyekee tu, angojee tu kamshahara kake kaingie. Akishapokea mshahara hivi, anza kujipanga usiku, jipange vizuri tu. Ukipambazuka asubuhi, wewe usikuwe na vitu mingi sana tu, vitu tu yenye unaweza enda nayo tu kidogo. Amwambie tu mimi nataka kuingia kuona watu wa nyumbani kidogo, alafu nirejee. Kiroho safi tu. Nasema wamenipikia kwa hivi na hivi, alafu aje nifike huko niwaone. Ukitoka fika kwa heri nyuma. Mimi nishashuhudia wengi sana wakifanya vitu kama hiyo, na akitoka kwa boma la mtu ataondoka na amani, lakini hata waionekana tena hata siku nyingine. So usiwe hauwezi kunyanyasika mahali tu umetulia ati sijui nini. Hiyo vitu ya kusema ati kurogwa, hiyo hakuna cha kurogwa, ni vitu tu ambayo wanamfanyia hapo, ukimpombeleza inafanya anafikiria umemroga. Hujaroga yeye, atoke aende afike nyumbani, kazi itapatikana, atafanya kwingine, lakini si lazima akae hapo. Pesa kinapatikana kila mahali bwana.
Bana, watu wamekasirika. Nadhani kwa kauli hiyo nadhani tumalizie. Asilimia 99 inasema kwamba ndugu yetu itabidi ufanye hima ukatoke, kwa sababu pia kuna vitu viwili. Hujui kwamba huyu mama wakati mnaendelea kufanya mapenzi na yeye na ana insist kwamba lazima mshiriki tendo la ndoa pasi na kutumia kinga, haujui labda anakuambukiza nini. La pili pia ikitokea kwamba huyu mume ambaye huaga anakuja ghafla ghafla, siku moja agafilike afike na awafumanie, na hujui inaweza kuwa mwisho wa maisha yako. Sasa kikubwa ambacho kipo ni kwamba jamani, leo ni tarehe 4. Sasa sijui kama ule mshahara ambao ulipata wa mwezi Oktoba unaweza ukatoka nao au unataka kusubiri mpaka mwezi Novemba uishe upate mshahara, lakini kikubwa ni kwamba lazima utoke. Toka, Mwenyezi Mungu atakupa riziki kwengine. Huko ni kudhulumika vibaya.
Radio Maisha, Radio zaidi ya radio. Tuko mbele pamoja.